Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 27 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za mbele kwa kuweza kukuelezwa kwa wino mkubwa, lakini pia kwa kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia mezani kwangu nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Machinga, gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Jamhuri, pasipo kusahau gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Sport Extra. Moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Gerard Mkude pamoja na kocha mpya wa kikosi cha Young Africa, na habari hii inasema sasa itakuwaje Mkude apewa mkataba Young Africa abadili kikosi cha Gamondi. Mkude apewa mkataba Young Africa abadili kikosi cha Gamondi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika huyu Gea anamtamanisha nyie, usajili wa Azam FC ulifeli hapa, usajili wa Azam FC ulifeli hapa. Lakini pia inasema aliondoka Simba amtaja Pili, aliyeondoka Simba amtaja Moses Phiri. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz ipo hapa, na transfer zone zinaonyesha hapa baadhi ya mastaa kunako ligi ya England wanaoingia na kutoka kunako vilabu mbalimbali huko England. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako habari hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha beki Mkameruni ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba beki Mkameruni kimereka, Simba wafunguka beki Mkameruni kimereka milioni 359 za kubali kumng'oa fundi wa Kabaka kutoka Coton Sport mwenyewe afunguka. Milioni 359 za kubalika kuweza kumng'oa fundi wa kubaka Coton Sport, mwenyewe afunguka kwamba atakuja kucheza Simba katika msimu ujao wa mwaka 2023-24. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti la Nipashe linaandika Gamondi apewa rungu Yanga Sport Club, Gamondi apewa rungu Yanga Sport Club, huku Silva awindwa na Saudi Arabia, Silva awindwa na Saudi Arabia. Katika kurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ahmad Ali awakumbusha wanasimba kwamba bado hawajamaliza kutoa thank you, na mara baada ya kuweza kumaliza kutoa thank you zitaanza welcome. Katika kurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti La Nipashe. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Azam FC, lakini pia huku kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Ihefu FC, na habari hii inasema bodi yaanza maandalizi ya msimu wa ligi kuu. Bodi ya ligi yaanza maandalizi ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24. Lakini pia ingia toka usajili ligi kuu Tanzania bara ya pamba moto. Singida Big Stars yamuongezea Andambwile mkataba, huku Tanzania Prison yaachana na Ismail Mgunda, lakini pia Mtibwa Geita Gold zaingia robo finali ligi ya under 20. Mtibwa na Geita Gold zaingia robo finali ligi ya under 20. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa Yanga under 20, na habari hii inasema Gamondi atamani rekodi za kocha Profesa Nasreddine Nabi. Gamondi atamani rekodi za kocha Profesa Nasreddine Nabi, huku bodi ya ligi asanteni wadau kwa kuweza kutunga na kuweza kutoa maoni kunako msimu uliopita, lakini wanaingia katika msimu mpya. Lakini pia Okwa aibua mapya Simba, Okwa aibua mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Kipingu azifunda klabu za ligi kuu na Gor Mahia bingwa tena Kenya 2022-23. Kunako kurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba kushusha nondo za kazi kupiga kambi Ulaya. Simba Sport Club kushusha nondo za kazi kuweza kupiga kambi Ulaya, kumwaga Mkude kwa heshima. Viongozi wafunguka kwamba Mkude ni lejendari, lazima aweze kuagwa kwa heshima. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga haikuwa rahisi kumpata kocha, Yanga wafunguka haikuwa rahisi kuweza kumpata kocha. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima, katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira linasema GSM aongeza mzuka Yanga, GSM aongeza mzuka Yanga, huku Gundogan atamani Barcelona, Zuchu hana mpango wa kuondoka Wasafi, huku Timba anukia Arsenal, Modric aongeza mkataba ndani ya Real Madrid. Lakini pia habari nyingine inasema Yanga ilitoa taji la ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA na ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Al Hilal Firmino mezani, Al Hilal Firmino mezani, katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi inasema bajeti ya pita, kodi za maumivu. Bajeti ya pita na kodi za maumivu ni zile zilizopigwa kelele na wabunge wadau, lakini pia watahadharisha zitakwenda kuumiza wananchi. Zipo petroli, diesel, vifaa vya ujenzi. Mwigulu atuma muda mrefu kuweza kutoa ufafanuzi zitakavyowasaidia kuweza kuhangaisha na kuweza kuleta maendeleo. Wabunge wapitisha wachumi.
Watoa angalizo. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika CCM yashusha nyundo moja kwa Karume. CCM yashusha nyundo moja kwa Karume. Ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Ni mnyukano na mawaziri Mpina bungeni. Katika ukurasa 9 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika shilingi bilioni 240 za Rostam Aziz kuibeba Zambia. Shilingi 240 za Rostam Aziz kuibeba Zambia. Lakini pia walioua ndugu zao kwa vikoba jela, walioua ndugu zao kwa viboko watupwa jela. Namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni, namna mshtakiwa wa kesi ya Msuya alivyotiwa mbaroni. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema mwanasheria mkuu wa serikali aibuka sakata la bandari. Mwanasheria mkuu wa serikali aibuka sakata la bandari. Waziri Simbachawene utalii awapa tahadhari watu wanaotembelea usiku. Waziri wa utalii awapa tahadhari watu ambao wanatembelea usiku kuweza kufanya utalii, asema ni hatari kwa afya yao, lakini pia kwa ulinzi, kwani kuna simba ambao huwa wakizurura maeneo au majira ya usiku. Bajeti mikopo elimu ya vyuo vya juu vya kati sasa ni bilioni 800. Bajeti mikopo elimu ya juu vyuo vya kati sasa ni bilioni 800. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika vijana wataka ukomo wa bunge, vijana wataka ukomo wa bunge, huku Simba beki Mkameruni kimeeleweka. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika polisi wadaiwa kuchukua dola za mshtakiwa, polisi yadaiwa kuchukua dola za mshtakiwa, huku Pothi atoa neno wasi wa Wijan. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwanasheria mkuu wa serikali, na habari hii inasema mwanasheria mkuu wa serikali aibuka maibua mazito. Mwanasheria mkuu wa serikali aibua mazito, aweka wazi kuwa hakuna mkataba wa miaka 100 wala kuuzwa kwa bandari, asisitiza kwa Mkapa sasa TPA, asisitiza kuwa mpaka sasa hivi TPA haijaingia mkataba wowote na DP World, lakini pia awaonya wapotoshaji na madhara ya kubagua, lakini pia wawekezaji kutoka nchi tofauti. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ya Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rostam amshtukia Dr. Slaa, amwita mpotoshaji aliyekosa shukrani. Lakini pia bunge lapitisha bajeti kuu ya maendeleo mwaka 2023/24 kwa kishindo. Barabara za mzunguko Dodoma kubeba taswira ya maendeleo. Chongolo asema maendeleo ya kiuchumi hayanogeshwi kwa vitendo, lakini pia asema maendeleo haya ni mapenzi ya dhati ya Rais Samia kwa wanadodoma. Katika kurasa 7 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri inasema kashfa kigogo TAKUKURU, kashfa za kigogo TAKUKURU aamua kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, awajumuisha wakala wa majengo na madalali, lakini pia kisa kudaiwa kodi ya pango miaka 3. Katika kurasa 7 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linaandika awamu ya 6 Yashusha neema, awamu ya sita yashusha neema. Lakini pia TPA na DP World, wataalamu wasema mkataba unavunjika, watoa moyoni, lakini pia watoa angalizo kwa serikali iwe wazi, lakini pia iwajulishe wananchi nini ambacho kinaendelea. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili linasema safari ya mafanikio ya miaka 25 ya NMB, wadau watatu Jamhuri waingia East Africa Community. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamhuri, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikionyesha waziri mkuu pamoja na Nape Nnauye, na habari hii inasema AG yapangua hoja mjadala bandari. AG yapangua hoja mjadala bandari, atoa maneno mazito, asema ni upotoshaji madai ya bandari kuuzwa TPA, haijaingia makubaliano na DP World, aonya ubaguzi wa wawekezaji. Lakini pia bajeti ya hisia za mama ya peta, bajeti ya hisia za mama ya peta, bunge yapitisha kwa asilimia 95, wapinzani waunga mkono. Katika kurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Chongoro akerwa na migogoro ya ardhi, huku mashauri 99 ya kinidhamu yatolewa uamuzi. Lakini pia mkataba wa kimataifa kwa wafanyakazi wa nyumba utakavyoshawishi kundi hilo. Lakini pia watano wauawa shambulizi la Lamu, mfanyabiashara akutwa amekufa guest Mbeya, kutoka ukurasa wa 9, ukurasa wa 21 na ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikimuonesha msajili wa vyama vya siasa, na habari hii inasema msajili alikoroga, msajili alikoroga funguka. Kuna vyama ambavyo vinakiuka sheria, lakini pia wataka kufuata sheria ambazo wameweza kupewa. Awahalalisha ulaji vigogo waliomdharau Rais Dr. Samia kwa kupuuza uteuzi wake kwao kwa kuweza kuwaombea wapokee bilioni 4.8 walimu kinyume na taratibu. Lakini pia ajikaanga na barua zake mwenyewe, hoja ikizuia mkutano kutokana na kufuatilia utaratibu siku chache baada ya kuiandikia benki ya walimu iweze kubadilisha ishu hiyo. Ili ni sakata la CWT la vyama vya walimu hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mwigulu Nchemba, na habari hii inasema bajeti ya pita kwa kishindo, bajeti ya mwaka 2023/24 yapita kwa kishindo. SMZ yaeleza ilivyoboresha huduma kwa wenye ulemavu. Serikali kupitia upya fidia uharibifu wa wanyamapori. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Faida za mgusa mwananchi moja kwa moja, uwekezaji wa bandari. Lakini pia Othman, jamii fichueni wahalifu wa dawa za kulevya. SADC East Africa Community wazindua kazi data ya kifua kikuu migodini. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi tu. Tuhuma za bilioni 8.7 zilivyopandishwa kotini, watuhumiwa waja jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mwigulu Nchemba, na habari hii inasema Mwigulu, tuheshimu muungwana Wa Dr. Samia, Rais Samia. Mwigulu asema tuheshimu muungwana wa Rais Samia, asema sisi wote wanaweza kama yeye, lakini pia watu wasivuke mipaka, apangua hoja za tozo za mafuta katika bajeti mpya. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanasheria mkuu wa serikali afafanua uwekezaji wa bandari, lakini pia Tanzania Uganda zakizi vigezo itifaki ya fedha East Africa Community. Ukurasa 4 ndiko habari hii inapatikana kiundani zaidi. Wabunge asilimia 95 waikubali bajeti ya rais, waipongeza kwa kuweza kupitishwa, lakini mifumo ya DP World kudhibiti mianya upotevu wa mapato bandari ya Dar es Salaam. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fundi mbaroni wizi wa misalaba 15 ya makaburi, lakini pia wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume. Wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume. Watumishi jiji la Dar es Salaam kizimbani hasara za bilioni 9. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii iweze kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema thank you iwe chachu, thank you iwe chachu. Lakini pia Sampa Music watafuna mifupa iliyowashinda WCB na King Music. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kutoka kwa gazeti la Jamhuri. Na nikukumbushe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Kwa lugha rahisi mimi naweza nikasema sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.